Watawarushia. Unajua wataki crowd.
Hii barabara, habari yenu.
Mm.
Wacha hii watoto kwa na I wish they even listen to their.
Wakaenda.
Yaani kumbe inafika huko.
Sijui mnafanya nini pita.
Nataka gari moja tu iingie mpaka.
Yes! Yes! Naona venye imefanya vizuri.
You are the journalist, eh? Ona jamaa hiyo caption anaichukua bwana.
Nataka gari moja. Eh?
Jamaa anaichukua vizuri.
Nataka kwanza wakuje kwa.
Vizuri hewa inaenda na kwao. Hey, cheki ile bwana. Ile imepitaje huku? We wanapanda juu.
Yes.
Lena nyo sige. Halo? Ile kelda nye. Halo?
Justice for Ojwang.
Yako ni ya?
Citizen zote.
Yeah?
Citizen.
Asulab.
Kuingia hivi alafu atoke mbio.
Asu.
Hawezi piga vibaya.
Yaka jamaa kanaingishwa kwa gari.
Pata shot safi. Ngoja uone. Tukae na pia.
Siuni za kikombai na kiujua. Eh, pale juu.
Wale mahali wako sasa.
Ah, hii gari ya kwanza hii.
Oh yeah.
Ambaye anaitwa Dr. Tukienda tuulize MCA, anasema tuulize MP. Sasa niulize, wako wapi hapa wananchi wa county government na wa national government? Hao wananchi ni wenyu wote. Sasa tunaomba hivi, hiyo barabara itengenezwe as soon as possible, ambapo ikikosa kutengenezwa tutakimbiana na nyinyi kimbi kimbi hapa na pale. Mnasema aje? Na saa hizi tunataka pia hii ifikie mjumbe wetu wa Rongai ambaye anaitwa Chebor Mamba, ambaye anafaa shughulikia hii barabara yenye iko Andakera. Akikosa kushughulikia hii barabara, mnasema aje? Mnasema aje? Sawa comrade, asante.
I'm a student hapa Harvest.
Ati unaitwa nani?
I'm Wycliffe Omae, mwanafunzi hapa Harvest. Me personally, I'm not happy with the current government. Juu hata ukiangalia, if you tend to kutembea kwa hii barabara ukienda kwenda shule, iko in a bad situation. For instance, tunapiga example, mwanafunzi ako kwake, ako in a critical condition, anafaa apelekwe hospitali. Hakuna gari inaweza toka hapa iende mchukue emergency, haezi, atakufia njiani. Earlier on we had a case yenye mzee alikufia kwa barabara juu because ya hiyo barabara mbaya. Siku ya Ijumaa nilikuwa naenda tu shule pale, hapo katikati ya barabara kuna shule. Wanafunzi wanatoka shule, wanafika kwa mtaro, wana slide ndani, wanapita ndani, wapande ndo watoke. Just imagine, mi si mzazi lakini na imagine mtoto wa mtu aliingia hapa akavunjika mguu.
Primary kwanza.
Primary kwanza, mtoto mdogo, unajua mimi mtoto mdogo, kuna mwenye ataweza kuruka apite, ule mwingine mdogo ataona aje, huyu ameruka, wacha pia mimi niruke nipite. Lakini on that process mtoto alivunjika mguu. Sisi tunaomba na si hatuna wa kuharibu vitu ya mtu ama nini.
Security risasi ya juzi.
So kindly tuangalie barabara, tukuje security.
Security wise pia.
Saa hii ukiangalia barabara, sisi saa hii hii sehemu ya bridge tumetengwa sana. Ukiangalia reason for the last one month kumekuwa na wizi, mauaji. So like a lot of criminals zimekuja huku chini, hata unapata mimi saa 1 siwezi endea chakula juu ya nini?
Wewe hujaongea, wewe tulia.
Ya uoga, nalala njaa. So kindly government
Mumejaribu kuindulge county government?
Mwambie tuko na governor hapa juu.
sisi tunaishi na governor hapa juu. Juzi hata kuna rafiki yangu hapa, yeye alikuwa anapita biashara yake ya kuuza uji jioni, yeye alipatana na bunduki akamulikwa, akarudi mbio na wezi. So
Mmejaribu kuindulge governor ndio nauliza.
barua ishafika huko kote. So insecurity yetu hapa ni mbaya. Sisi kama wanafunzi watu waangalie tu sana.
Angalia, nataka uniambie hakuna kitu inafanyika.
Kila kitu tumeandika imeenda, ndio ikifika next end hii barua iandikwe ikuje maandamano, imekuwa imezidi, imeenda sana. Juu hata ukiangalia barua ilienda kwa OCP huko Menengai ikapigwa stamp, ndio ikarudi ya maandamano ifanyike.
Barua mlituma kwa nani?
Lazima barua ingeandikwa. So tunaomba tu the government of Nakuru County kindly.
Na mumeweza kuongea na viongozi kama gani na wagani?
Mi nasema kuandika barua kwa county government wakuja watengeneze barabara.
Hatujaanza kuandika hii mwaka. Juu hii barabara haijaharibika hii mwaka peke yake, imeharibika from the recent years. Si saa hii peke yake, imeishi kukua hivi.
Mmekuwa mkifanya nini?
Tunaandika barua inaenda no response. Wanakuja wanamwaga tu mawe kubwa kubwa, barabara imekuwa hivyo tu.
Mnaamua leo mkifunga barabara hii watachukua hatua.
Hata ukiangalia hii barabara hii ndio inafanya biashara sana. Tukifunga hapa italeta attention from hata kutoka hadi huko juu juu most biashara hizi gari natumia kwa biashara mingi sana. Ikifungwa hapa wakuja watu, si hatutaki mambo mingi, watuundie tu barabara juu pia sisi tunateseka. Juu hata unapata mtu ni mgonjwa.